Alhamdulillah, ma sha Allah, jazallahu al-akhawain al-fadilain حفظهما الله خير الجزاء بهذه الكلمات النيرات والنصائح المباركات إن شاء الله. Kwa kweli Allah awalipe kila la kheri ndugu zetu hawa wawili, maustadhi wetu hawa, kwa nasaha ambazo wamezitoa, nasaha nzuri zenye faida nyingi, na sote tumezisikia. Pametumiwa lugha ya Kiswahili yenye kueleweka, zimesomwa nusus min al-ayati wal ahadith, kadhalika yakasomwa maneno ya ulama yakafasiriwa kwa lugha tunaifahamu na tunaielewa. Kwa hivyo ujumbe huu wa mashekhe hawa wote wawili, Sheikh Abu Haidara Abdul Karim hafidhahullah wa Sheikh Abu Umair Adam ibn Khamis hafidhahullah, nasaha zote hizi za ndugu zetu hawa zimefika kwetu na zimefahamika. Wajibu wetu sisi ni kufuata nasaha hizi na kuzitekeleza, na hivyo ndivyo walivyo ahlu sunnati wal jamaa. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, imamu ahli sunnati wal jamaa, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris al-Muttalibi al-Qurashi rahimahullahu ta'ala, pamepokelewa maneno kutoka kwake kupitia wanafunzi wake wakubwa kabisa kama al-Imam Abu Muhammad Ar-Rabi' ibn Sulaiman Al-Muradi, kadhalika Ar-Rabi' Al-Jizi. Wote wamepokea maneno haya ani Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Alikuwa akisema, ma nasahtu ahadan faqabila minni illa hibtuhu wa'taqadtu mawaddatahu, mimi sikumnasihi mtu yoyote nasaha za haki, nasaha za dini, kisha mtu yule akanikubalia nasaha zile akazipokea na kuzifanyia kazi. Anasema Imam Shafi'i rahimahullah, hatozikubali nasaha zangu mtu huyo isipokuwa mimi nitamuogopa, nitampa nafasi na hadhi kwamba ni mtu wa maana, bali wa'taqadtu mawaddatahu, na nitayaitakidi mapenzi yake kwamba nitampenda, nitampa thamani, nitamwona ni mtu wa maana, kadhalika nitampenda kwa sababu nimetoa nasaha za haki na yeye akazikubali. Kisha akasema rahimahullah, wama radda ahadun alayya nusha illa saqata min aini wa rafadtuhu, na hakuzikataa yoyote kunikatalia mimi nasaha. Nimempa nasaha alafu hakuzitilia maanani, hakujali, akaniacha nazo nasaha zangu, isipokuwa ataporomoka huyo kwenye jicho langu, hatakuwa hana maana, nitampuuza na nitamkataa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao wakipewa nasaha wanazipokea na kuzifanyia kazi, ili wapate kubakia na thamani na kupendwa na wale ambao wanawanasihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie katika wale ambao wakipewa nasaha za haki wanazikataa au wanazipuuza na kutojali, ili tusije tukakosa thamani na tukapuuzwa na watu wa haki. Basi baada ya kuyasema haya, niseme kwamba nasaha tumezipokea na tunawaomba mashekhe zetu hawa wasitusahau wanapopita pita huku katika ukanda huu, mtupitie katika msikiti wetu huu, katika markazi yetu hii, markazi hii ya Abi Dharr Jundub bin Junada, toka kuasisiwa kwake milango yake imefunguliwa kwa watu wa haki, ahlu sunna wal jamaa almustaqimun. Wanakaribishwa hapa lailan wa nahara. Ni mamoja mmekuja kwa siri au kwa dhahiri, mtakaribishwa. Ama watu wazushi na waliopinda au wasioeleweka, hapa ni mwiba wako.
Hawapati nafasi, na si kwa kuchenga chenga, unaambiwa tu kwamba wewe huna vigezo vya kuzungumza Jundub, kajipange tena. Lakini watu wa sunna, watu laini. Kwa hivyo karibuni mashaka zetu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.